Yo, what's good, mambo vipi? Ni wakati mwingine ambao tuna kusogezea ma news ambayo of course ameweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na we hope that you are chilling right now. So wakati huu bwana, kuna mambo mengi sana ameweza kutokea katika mitandao ya kijamii na yamekuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana, ambayo haya direct bwana ameweza kuzua kamzozo ambako of course kamekuwa kakimake headline sana katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba chochote ambacho kinakuwa kina trend basi ni direct kutokana na ile massive engagement ya watu ambayo wameweza kuiput hapo, lakini pia macho mengi na focus yake imekuwa ni kubwa sana. That's why vitu vingi vimekuwa vikitrend na direct vikiwa vinahusu macelebrity wakubwa sana. So kuna big issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now na ikiwahusu macelebrity wakubwa sana ambayo of course wamekuwa kiblow up sana katika engo ya music na kuzidi kufanya vizuri sana, na huyu ni moja kati ya celebrity ambaye amekuwa ni gumzo sana sana katika mitandao ya kijamii na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course for right now bwana, hakuna mpinzani ambaye anaweza akampinga kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya, kwa sababu ame open the door kwa soko la nje, lakini pia ameweza kufanya performance kali sana ndani ya Barcelona Spain huko katika moja kati ya ukumbi kubwa sana ambazo aliweza kufanikisha kuweza kujaza idadi kubwa ya watu, lakini still akaweza kuposti katika Insta story yake kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu bado haijaweza kufika, kwa inabidi ihitajike kuweza kuongeza nguvu kubwa sana kuhakikisha mziki wake unazidi ku blow up na kufanya vizuri sana, na hii ni kutokana na reaction ya ngoma yake inaitwa Komasava kuweza kupenetrate kwa asilimia kubwa sana, na ile collab ambayo ameweza kuifanya na Jason Derulo imekuwa ni gumzo sana, but of course imeweza ku open the door kwa yeye kuzidi ku blow up na kufanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania, na hivi ndivyo ambavyo of course tumekuwa tukiwish kuweza kuona mziki wetu unazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, na of course tumeweza kuona pia hii imewapa confidence hata wasanii wengine kama vile Mabantu Gram wameweza kwenda kuperform Germany, moja kati ya eneo kubwa sana ambalo of course limeweza kuonekana wa idadi kubwa ya watu imefika pale, lakini pia wameweza kuvibe lugha ya Kiswahili ambayo of course imeonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba tunazidi kupromote taifa letu la 255. So issue ambayo imeweza kuhappen bwana, imekuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameweza kuload on top kwenye headline, na hii ni baada tu ya mamake na Zuchu bwana, ambaye huyu anaitwa Hadija Kopa, moja kati ya watu ambao wamekuwa ni watu wa mipasho sana kwenye eneo la music wa Taarab, na amekuwa akifanya vizuri sana na ameacha legacy ambayo ni kubwa sana, na bado anaendelea kufanya muziki katika namna ambayo imekuwa ni highest kwa asilimia kubwa sana, kuweza kujikuta bwana ametuma ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo amekuwa anaviona Diamond Platnumz anavifanya, na kwake vimekuwa vikimpa attention ambayo ni ya kitofauti zaidi, kwa sababu wa kutarajia kwamba Diamond Platnumz anaweza kafika katika level kama hii. Kumbuka kwamba Mama Hadija Kopa bwana au Mama Zuchu alimpeleka Zuchu katika record label ya Wasafi kwa lengo la kuweza kubeza katika muziki na kumfanya aendelee kusapotiwa kwenye engo ya music na azidi kuwa msanii mkubwa, na hilo ameweza kufanikiwa kuweza kumfanya Zuchu kuwa msanii ambaye ni mkubwa sana kutoka hapa 255 na kuzidi kublow up siku hadi siku. Lakini whatever na hivyo bwana, kuna kitu kingine ambacho kimeweza ku happen baada tu ya hawa wawili Diamond Platnumz na Zuchu kuanza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. So reaction yake bwana haikuwa mbaya sana kwake, lakini mambo ambayo amekuwa akiendelea bwana ndio ambayo ameweza kumchukiza sana mama yake na Zuchu ambaye anaitwa Hadija Kopa, na kuweza kujikuta ameweza kutuma ujumbe huu mzito kwa Diamond Platnumz akiweza kumremind au kuweza kumkumbusha scenario ambazo amekuwa akizifanya so many times, kwa sababu direct zinaonekana dhahiri shaili anayeumia ni mtoto wake Zuchu na sio Diamond Platnumz, kutokana na Diamond Platnumz tayari ana familia yake kubwa sana ambayo yuko nayo. Kuna watoto ambao ameweza kuwapata kwa Zari the Boss Lady ambao wako wawili, anaitwa Tiffah na Nillan, lakini pia kuna mtoto ambaye ameweza kumpata kwa Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hiyo ni familia yake ambayo ipo, lakini kwa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto, na kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana kwa mamake na Zuchu ambaye anaitwa Hadija Kopa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni case study kubwa sana kutokana na kwamba Mama Hadija Kopa au Mama Zuchu bwana amekuwa ni gumzo sana kwenye masuala ya kuongea, huwa haishiwi maneno kwa namna moja nyingine. So hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba ameweza kumshirikisha mama yake kwamba kuna hii scenario ya Diamond Platnumz bwana amekuwa ni mgumu sana kuweza kumsikiliza Zuchu yale malengo yake mawili ya kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na vitu kama hizo. So kutokana na kwamba Zuchu amekuwa akimremind sana Diamond Platnumz so many times, akaona ni bora pia aweze kumshirikisha mama yake mzazi ili aweze kupata suluhu kwamba ni kitu gani cha kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba ili swala basi linakuwa linatekelezeka kwa namna moja nyingine, kwa sababu akiangalia age yake pia inazidi kwenda sana kwa spidi, na kadri anavyozidi kuchelewa na ile details za kusema kwamba mwanamke akifikisha miaka kadhaa takriban kama 40 hivi, basi kuweza kupata mtoto pia inakuwa ni gumzo kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo inampa stress kwa kiasi kikubwa sana. So baada tu ya kuweza kufikisha details kwa mama yake kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mzito sana kuhakikisha kwamba anamtimizia maombi yake ya kuweza kupata mtoto na yeye, lakini pia kuweza kujenga familia na vitu kaa hizo. Hii ikaweza kumfanya mama yake na Zuchu kuweza ku rise up na kuweza kuwasha moto mkali sana kwa Diamond Platnumz, akidai kwamba huenda labda Diamond Platnumz amekuwa yuko na lengo la kuweza kumchezea tu mtoto wake na mwisho wa siku aweze kupita kushoto kama ambavyo aliweza kufanya way back, kama kwa alivyofanya kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, kwa Hamisa Mobetto, kwa Wema Sepetu na wengine wengi ambao alishawahi kudate nao way back. So ikabidi aweze kutuma ujumbe ni wa vitisho sana akimdai Diamond Platnumz bwana kuweza ku stick na plan ya kutaka kuweza kumpatia mtoto Zuchu, lakini pia kuweza kumtimizia kila kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu yeye anavyomkabidhi bwana alimkabidhi katika masuala ya music. Ilipokuja haya masuala ya kimahusiano ya kimapenzi, pia alikuwa ni mtu ambaye anampinga sana Zuchu, akiamini kwamba Diamond Platnumz ni player, ni mtu ambaye ana wanawake wengi, lakini kadri siku zinavyoenda alipoona amezidi kuchange na vitu kama hizo, akaamini kwamba ni mtu ambaye huenda akawa ataenda kutimiza malengo na vitu kama hizo. Lakini kwa haya mambo ambayo yanazidi kuendelea, basi yanazidi kumpa stress na kuweza kuona kwamba huenda pia hii kitu ikaweza kufanyika katika namna ambayo itakuwa ni lately sana, ambayo of course inaweza ikacost a lot of energy, lakini pia ikamfrustrate Zuchu na kumkuta anaweza kufanya maamuzi ambayo anakaa sio sahihi kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.